Hiyo gari ya Chui. Chui, hiyo ni gari hiyo boss. Tukikuja kuongea ukweli, huyo jamaa anaweza kuwa msanii namba 2 Tanzania kuwa na pesa nyingi sana. Ukitoa Bwana Simba, ni yeye ndio anafuata kipesa, kimfuko, ule kijana anakimbiza. Juu yeye ndio amiliki saizi magari kalikali. G-Wagon hiyo gari 1B.
Ya mambo vipi mwana Given Happy? Bila shaka mnaelewa vizuri popote mlipo, tumerudi tena kwa kuwapea habari, na kama wewe ni mara ya kwanza basi kufika kwa hii channel yetu, subscribe, ulike na ushare tuweze kuwa na jamii kubwa ya Given Happy. Na kama wewe ni mwenyeji basi endelea kutufuatilia na kutazama video na kile ambacho tunapost, ukuwe mtu wa kwanza kupata notification. Tuko leo na Wanga Boy, tunataka kuwapatia habari kile ambacho kinaendelea kwa industry ya music. Rayvanny Vanny Boy Chui kununua Rolls Royce aina ya rangi nyeupe, au sio bana? So tumekuwa tukiona matukio mengi ya wasanii kutoka jijini Tanzania, kile ambacho Rayvanny alifanya kununua Rolls Royce. Harmonize hajanunua Rolls Royce. Diamond ndio msanii wa kwanza East Africa kuwahi nunua Rolls Royce, lakini Rayvanny akaona isiwe tabu, wacha na mimi ninunue Rolls Royce. Rolls Royce tuliona Rayvanny alinunua ya white, alipiga picha tukaona mambo ni maisha mazuri kabisa, na wengi wanasema amekodisha, wengine wanasema Rolls Royce ni feki, wengine wanasema ni OG. Wewe kwa mtazamo wako na vile unamfuatilia Vanny Boy Chui, hiyo Rolls Royce ni OG? Je, alinunua na shilingi ngapi kwa pesa za Kitanzania ama kwa pesa za Marekani? Karibu.
Hiyo gari ya Chui. Chui, hiyo ni gari hiyo boss.
OG.
Ni OG hiyo, hiyo ndio yenyewe hiyo. Sio kama vile ile ya blue. Unaelewa? Lakini kijana anapambana. Ya, kijana anapambana kabisa. Na pesa, ako na pesa ule kijana. Ako na pesa lakini ni vile hasa yeye si mtu, si mwongeaji sana ama si mtu wa kupenda mambo ya kiki kiki sana. Unaona ameshusha chuma alafu amekaa kimya. Hana maneno mengi. Ameshusha G-Wagon hapo ya white. Unaona? Na kwa mavieti kibao wako na ma BMW ziko kwa nyumba. Unaona? Hiyo ni pesa. Na inamuonesha kama tukikuja kuongea ukweli, huyo jamaa anaweza kuwa msanii namba 2 Tanzania kuwa na pesa nyingi sana. Ukitoa Bwana Simba, ni yeye ndio anafuata kipesa, kimfuko, ule kijana anakimbiza. Juu yeye ndio amiliki saizi magari kalikali. G-Wagon hiyo gari 1B. Unaelewa?
1B pesa za Kitanzania ama pesa za dola za Amerika?
Pesa za Kitanzania.
1B. 1.1B, 1 billion.
1 billion hiyo G-Wagon hiyo. Unaelewa? Ama milioni 800 ama 900. Yaani inachezea 1B. 1.1 Billion hiyo G-Wagon hiyo vile umeiona hapo.
billion.
Inategemea sana ya mwaka gani. Unaelewa? Hiyo nani? Hiyo Yeah.
Rolls Royce.
Boss, hiyo gari sio mchezo. Hiyo gari inakaribia hata 2 billion. Ama inaweza enda 1.5 B
Tanzania shillings.
Tanzania shilling. Yaani ni kijana mwenye ako na pesa na hana mambo mingi. Unaona? Ako na manyumba kibao, hoteli nini. Na ako kimya. Unaona? Sasa hiyo ndio nataka kuonesha wengine wasanii waige, sio kelele nyingi.
Lakini watu wanasema Nora Fatehi ndio anampatia pesa anunue Rolls Royce.
Alimpatia pesa, kwani ungekaa nyumbani ungepata hiyo pesa? Ni njia zake zenye yeye anajua zenye amepita hemo.
Lakini wanasema akiwa WCB mbona hakuwa na hizo pesa?
Sikiza, sikiza. Kila mtu maisha yanaenda napanda polepole. Leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho yake uko hapa. Ndio vile maisha yanaenda. Huwezi kuwa na pesa leo leo. Unaelewa? Inabidi ujitafute. Kijana ako na pesa kwa sasa. Unaelewa? Kwa sasa iko na pesa kijana. Ukitoa Simba Tanzania ni yeye anafuata kwa wasanii.
Watu wenye wasanii wenye wanaishi maisha mazuri, yani maisha ya kistaa. Kutembelea vitu kali, kuvaa vitu kali. Unaona? Jamaa anajua. Sasa ukikuja sasa kwa bwana Konde Boy apambane. Unaona?
Anunue Rolls Royce.
Sio anunue Rolls Royce tu. Hata gari ni nyingi. Gari ni nyingi.
Kuna gari kubwa kuliko Rolls Royce kwa sababu Diamond tuliona alinunua Rolls Royce wakapiga kelele kina Mwijaku, Baba Levo na wengine pia. Kuna gari nyingine zaidi ya Rolls Royce?
Kuna gari zingine ziko vizuri. Unaelewa? Lakini Rolls Royce ndio gari number 1 duniani. Kipesa nyingi. Lakini haimaanishi eti unaweza nunua gari ya 1 million
Tanzania shilling
US dollar Rolls Royce. Kuko mwingine mwanza kuja nunua Ferrari ya 1.2
million.
million. Unaona? Yani lakini Rolls Royce ndio ni gari yenye iko ya class. Yenye matajiri wengi wanapenda kutembelea, lakini haimaanishi eti kuna maferrari, kuna Lamborghini, kuna Bugatti. Ziko gari za master. Unaelewa? Yeah. Njoo naye kijana anunue hizo gari. Achana na mambo ya marenji. Ndio unaweza kuwa na renji lakini ununua gari zingine.
Lakini watu wanasema kwa nini anunue Rolls Royce wakati bosi wake alinunua Rolls Royce, singe angenunua gari nyingine tofauti na ya bosi wake wa zamani?
Si hivyo, si hivyo. Nigeria kuko wasanii wangapi? Wizkid, Davido, Burna Boy. Wote wako na Rolls Royce. Sio Rolls, wako na ma Rolls Royce, wako na yani ni nyingi. Unaelewa? Ni nyingi. Wako wa Ferrari, wote wako ma Ferrari. Hiyo haijamaanisha eti wewe juu mtu fulani ako na hii na mimi sinunui. No. Kila mtu yani ni gari, Kila mtu ananunua kitu kile anapenda na ni pesa zangu.
Na kila mtu anatumia njia yake.
Si hauwezi kuja nipangia kipesa zangu.
Lakini wanasema kwa sababu alikuwa WCB, kwa nini yeye ni kama anataka kujilinganisha na Diamond wakati yeye ndio amemlea?
Sio kujilenga. Unaweza lea mtu lakini anakuja kushinda pesa, hujui hivyo? Ni kama vile mwalimu anakufunza lakini wewe unakuja kuwa tajiri kumuliko. Sasa kwani hiyo ni makosa gani? Unaelewa? Kijana Chui yako na pesa. Sema si mtu wa ule mtu wa kutaka kuonesha maisha yake vizuri. Lakini kusema aanze kuonesha maisha, watu watakimbia.
Okay, tukizungumzia tena kuhusiana na Rayvanny, alitutangazia kwamba ndoa yake na Faima inanukia, iko njiani. Na haimaanishi kwamba hana uwezo wa kufanya harusi, kwa sababu harusi lazima kukuwe na mikakati mingi kwa kuleta watu kwa hiyo harusi. Yani kuna kuwa na shughuli mingi kuhusiana na hiyo harusi. Je, wewe tunajua uko karibu na Bwana Chui Rayvanny Vanny Boy, au sio bana? Tunajua uko na mengi, unajua yanaongelewa chini ya carpet, chini ya meza. Una habari yoyote kuhusiana na hiyo ndoa, kama itafanyika ama haitafanyika?
Hapo hakuna ndoa, hakuna ndoa. Lakini hakuna ndoa, ni yeye anajua. Unaona mambo ya familia, mambo ya familia huwezi ingilia sana. Sasa ni yeye anajua vile mambo yake iko. Unaelewa? Lakini ako na ule mwanamke mzuri, Faima, ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke mwenye iko vizuri kabisa. Ako na pesa, anapambana, ni mpambanaji. Yeah. Chochote kinaweza tokea. Yeah.
Kwa hivyo nasema hakuna ndoa.
Nasema chochote kinaweza tokea.
Kwa nini wasanii wa dunia au wanatoa ngoma za Bongo Flava sio gospel, wasanii wengi kwa nini hawako kwa ile list ya wale wasanii ambao wanatamani kuishi na wake zao, lakini unasikia wako na ma girlfriend something? Kwa nini? Sababu ni nini?
Si hivyo. Kila mtu na maisha yake. Binafsi sasa yako na mke. Santulia. Sawa. Hata Simba ameoa. Sawa.
Simba ameoa?
Ndio hivyo ameoa.
Ameoa nani?
Sasa ameoa. So hujasikia kama ameoa chini ya maji?
Tulisikia ile habari ati alioa hakumshirikisha mama mzazi.
Ndio hivyo sasa ameoa. Yaani si Kila mtu na maisha yake. Davido ameoa. Na wengi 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 wameoa sasa.
Lakini kuna ugumu gani kwa Rayvanny asimuoe ule mama na ni mzuri?
Si kila mtu na mipango yake yenye unaweka kwa maisha. Kuko watu wanasema mimi nataka kuoa nimefikisha 40 years. Sawa.
Watu wanasema kuna raha gani kuishi kwa Rolls Royce na Mercedes, nyumba yako haina mwanamke?
Zombi. Acha mambo yako bana. Kila mtu na maisha yake. Ako na mwanamke, ako na mtoto, sasa unataka nini ingine zaidi ya hiyo? Ndio hivyo.
Ambia mashabiki wajue kuna siri hapo.
Hakuna siri yoyote hapo.
Watu wanasema mbona Rayvanny anakula raha peke yake na watu wake wa karibu, lakini Fahyma hayuko.
Yuko nyuma, eh? Yuko nyuma anatulia.
Kuna kitu?
Hakuna kitu hapo, hakuna kitu. Yeah.
Okay, mwana Given Happy, huyu ni mtu wa karibu na Vanny Boy. Sawa, tukimaliza sasa unaambia nini mashabiki wale ambaye wanasikiliza ngoma za Rayvanny?
Wasapoti muziki mzuri. Yeah, hiyo tu.
Wasapoti muziki mzuri.
Yeah.
Okay, tukimaliza mwana Given Happy, tulikuwa hapa tukitoa ufafanuzi habari na kile ambacho Rayvanny amekifanya mwaka huu wa 2025, na tunaweza sema Rayvanny amefanya vizuri. Muendelee kusapoti muziki mzuri kama vile Wanga Boy amesema, muendelee kusapoti na tutarudi kuwapatia habari zingine kile ambacho kinaendelea kwa ulimwengu.